Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Awali ya yote ni wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Itikieni huko, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Na kabla sijaanza kuzungumza, napenda nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita, lakini kipekee nimshukuru rais wangu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na leo inshallah katika presi hii tutamwombea dua katika safari yake aliyopo huko China, aweze kufanikisha kile kilichompeleka pale kwa sababu ya faida ya wote sisi wa Tanzania. Tuseme inshallah biidhnillahi. Naam. Na juzi pia naomba nimchukue nafasi hii pia nimpongeze waziri mwenye dhamana January Makamba. Tumeona mdahalo aliozungumza alioanzisha juzi kuhusu nishati mbadala. Watu kwa tunalia kuhusu maji, kuhusu nini, amefanya jambo jema, elimu imepatikana kwa Watanzania. Leo kila mtu anajua utunzaji wa mazingira, misitu, mito, hiyo ni vyanzo vya kuleta mvua, lakini ni vyanzo vizuri vya kuhakikisha taifa linakaa katika sehemu salama. Hilo ndio kubwa nikasema nianze nalo. Lakini la pili ambao nataka kulizungumza hapa, ndugu zanguni, mabibi na mabwana, kulia kwangu, kushoto kwangu, nimezungukwa na vijana kutoka TMK, maandishi matatu. Wote ni vijana wangu hawa, wote ni vijana wangu, wala msihofu mkaona hapa mkaogopa mkapata kupata wasiwasi. Hapana, vijana kutoka TMK ni vijana wangu. Na juzi, wiki mbili zilizopita, nilimsema huyu Inspector Harun, nilimsema abadilike, nilimsema abadilike kuanzia muonekano wake, abadilike kuanzia kazi zake na namna lifestyle yake, alikuwa amepotea. Mshanipata? Kwa hiyo kauli yangu ile ilisaidia vitu kubadilika. Na yuko na mwenzie mwakilishi wa Nature yupo, atasema wote. Unajua muda mwingine tusikatae kukosolewa. Kijana anapokunyoshea kidole, hasa sisi wasomi wenye degree zaidi ya mbili, ninapokukosoa jua nimeona kitu cha ziada. Kwa wewe usipokee kwa chuki, pokea kwanza yale. Bwana Mwijaku ameniambia mimi naandika uandishi wa kizamani. Upi? Mwijaku ameniambia siishi kistar. Vipi? Mwijaku ameniambia video zangu kama nashutia simu. Vipi? Lifestyle yangu mbaya. Vipi? Usianze kuhamaki kusema unanichongea kama ulivyonihamaki wewe. Umeona, ilibidi kwanza utulie.
Nikakupiga.
Watu wazima wakamfuata wakamweka chini wakamuelewesha alichokwambia Mwijaku ni sahihi. Hawa kuta wanashinda na Juma Nature. Shinda na Juma Nature wote hawa pamoja. Walivyokiona wakasema hapana, kuna sehemu mpaka msomi mwenye degree mbili anazungumza, kuna pahala tumekosea. Kwa nini hatuendi mjini? Tunaandika kila siku. Walikaa na kabineti yao. Nimshukuru Bwana Gaza. Nimshukuru Gaza, alilipokea akasema hapana, hebu kaeni, yule ni msomi. Tuna wasomi wachache, msomi akizungumza kitu kuna kitu kakiona. Mimi sikurupuki. Wazungu wanasema no research, no right to speak. Mimi hukufanya research, huna haki ya kuzungumza. Kwa hiyo mpaka umeona nafungua kinywa changu, ujua kuna kitu nimekiona. Ndio natumia elimu, nimesoma kwa kodi zenu nyie. Nyinyi wa Tanzania hapa nimesoma kwa kodi zenu mimi. Nyinyi mmelipa kodi, nimepewa na serikali, bodi ya mkopo imenipa pesa, nimesoma. Ni kodi zenu, nitazilipa vipi? Lazima niwafanyie vitu ambavyo kwenu vitaleta tija. Ndicho hichi ninachokifanya. Mimi nimshukuru kwanza Gaza. Inspector alivyoona ile interview yangu alipanic. Kwanza akaniblock kwenye simu. Alafu akaniandikia, aliandika kwanza ujumbe mzito, mdogo wangu unanifahamu? Mimi natoka TMK na nitaongea na TMK nzima tukuonyeshe wewe ni nani. Sasa uzuri msomi huwa hapanic. Nikatulia, sikumjibu. Nikaona kaniblock, nikamtafuta Gaza, nikamwambia Gaza, ndugu zako wamekasirika, wana TMK wamekasirika. Akaambia Mwijaku, subiri leo nakaa nao. Gaza akawaambia kaeni chini, alichokiongea Mwijaku pengine kina make sense. We nyimbo yako ya mwisho hit song kufanya we na Juma Nature lini? Swali hilo aliulizwa. Hit song ya mwisho kufanya we na Juma Nature lini? Anaingia hapa, anatokea hapa. Kama TMK kufanya hit song ya mwisho ya current ni lini? Miezi 6 kabla, mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Akasema basi alichoongea DC Mwijaku kina maana. Akawauliza swali la pili, mara ya mwisho kufanya show ukalipwa milioni 5 lini? Gaza huyo anamuuliza, anawauliza wote. Mara ya mwisho kufanya show mkalipwa milioni 5 lini? Wakaingia hapa, wakatokea hapa, wakaingia hapa, wakatokea hapa. Huyu mwisho wa siku anasema show yake sijui ilikuwa shilingi ngapi? Laki ngapi ulisema?
Wapi?
Tuache.
Lini nilikwambia?
Umeshapata? Kwa hiyo tayari Gaza akagundua kwa kuna sehemu walishake. Gaza akaambia hapana, maneno aliyoongea Mwijaku, prove kwa Mwijaku kwamba nyinyi mpo vizuri. Prove kwa Mwijaku kama nyinyi mko vizuri. Mwekezaji Gaza, Mtanzania, mzalendo, kijana mnyenyekevu, ana weusi fulani, si mweupe kama mimi, akaamua kuwekeza riziki aliyokuwa nayo, mshahara wake anaopata, kuwekeza kwenye project za Inspector na Juma Nature na TMK kwa pamoja. Tunaposema wazalendo, huyu ndo mzalendo. Huyu Gaza sio mhujumu uchumi, huyu Gaza sio mwizi, huyu Gaza si tapeli. Ni mzalendo, anafanya kazi kwa jasho lake, kidogo anachopata anarudisha kwa jamii. Kidogo anachopata anarudisha kwa jamii. Jamii ndio hii hapa anarudisha. Jamii hii hapa amerudisha. Angeweza kuwatafuta hata manyumbu kusema ekeni, fanyeni movie, fanyeni hivi, fanyeni, lakini akisema hapana, lazima nirudishe heshima ya Bongo Flava. Leo imerudi. Mabibi na mabwana, kabla hata sijamkaribisha inspector. Inspector kwanza simama. Nakuomba simama kwa heshima yangu, simama. Simama, funga kifungo cha suti. Mara ya mwisho muulizeni inspector kuvaa hivi lini?
Yaani wewe mdogo wangu unanisimamisha kaka yako. Kwanza ungesema shikamoo alafu unisimamishe.
Sawa, sawa, shikamoo kakangu.
Sawa.
Simama kwa heshima yangu.
Swadakta, swadakta.
Haya, mmeona alivyopendeza? Kaa chini inspector, samahani. Mara ya mwisho inspector kuvaa hivi miaka 15 iliyopita. Muona alivyopendeza? Sasa wasanii ndio wanatakiwa wawe na muonekano huu niliokuwa nautaka. Wasanii wanatakiwa kuwa na muonekano huu nilioutaka. Leo value yako tayari inakwenda kubadilika. Ulikuwa unapiga show za shilingi milioni 1, sijui milioni 2, leo show zako zinakwenda kubadilika. Sasa ukimtaka inspector, down payment, yani tumekufikiria kwa show za ndani milioni 10 kwa muonekano huo. Umenyoa vizuri, hukuvaa makapelo yako yale, yale ni outdated, yamepitwa na wakati.
Na
Sasa ilibidi upige kokoto.
zile show zako unazonong'oneza zile tutafanya au zile ni ziache zile kidogo.
Sasa kwa sababu mimi ndo nimekurudisha, inabidi ufanye. Kwa hiyo umeona kuna vitu unajiongezea msanii vinabadilika. Leo uzuri amekuja na wazao hizie, mzee wa mapanga huyu. Nani asimjua Keyala? Alikuwa akiinua mguu kisigino. Nimemsema, nimemwambia Keyala badilisha staili. Njoo na staili mpya. Mimi nimekulia TMK, nimesoma Jitegemee, nimeishi Temeke. Nimekaa boarding Jitegemee, maana yake tayari ni mkazi wa Temeke. Kwa hiyo naijua Temeke kindani ndani. Nimeombea Keyala badilika. Hatutaki staili za kuinua mguu, unainua mguu unatuharibia masinki, unatuharibia mapaa. Njoo na staili nyumbulika. Kama huwezi njoo nikufundishe. Lakini wote wamepokea. Mimi I'm so proud of you.
Yeah.
I'm so proud of you. Sasa kwa njia hii mziki wetu utafika mbali. Sasa hawa ni mfano wa vijana ambao wanapokea, wanakubali kubadilika. Na leo maneno atakwenda kuzungumza inspector hapa yatawacha wazi. Najua kauli yako utakayoitoa hapa leo, wasanii wote waliokuwa juu watawakuogopa. Sasa punguza shobo. Sio tayari wameanza kuogopa, wameanza kuja, wanakuita njoo kwenye party, unaenda. Waulize kipindi sijaja wakati wangu mpya mlikuwepo wapi? Najua kitu unachoenda kukiongea hapa inspector utawashtua wote. Kuna wengine wana EP wanazipigia kelele mwezi wa 6 huu.
Kweli.
Sasa leo utakachokiachia, ukishakuwa pale juu wataanza kukualika, njoo kwenye birthday ya mtoto wangu, njoo kwenye, acha kwenda. Una shida ndogo mpigie Gaza, una shida kubwa mpigie Gaza. Mawazo nipigie mimi msomi. Mambo ya hela mimi sina, nina mwanamke Mchaga. Hichi anachokwenda kukisema leo inspector kinakwenda kubadilisha taswira ya TMK. Inakwenda kubadilisha mindset ya TMK. Leo physically tunaiona TMK imebadilika, mwendo kasi inakwenda, flyover zipo TMK ambao tulikuwa tunaziona Masaki, Kinondoni, Ilala, lakini leo TMK zipo.
Yes. Yeah.
Watu walikuwa wanajiuliza vipi wasanii wa TMK? Mimi nimshukuru Inspector na Juma Nature, kaka zangu. Mimi nipo Kazura Mimba na wasikia na watazama, lakini walikubali kuchukua upeo akili yangu ya chuo kikuu na kuifanyia kazi. Leo waliifanyia kazi, na inspector mnayemuona hapa sio inspector mlomuona jana, juzi au miaka 10 iliyopita. New one.
Nani alitegemea kwa inspector anakwenda kuimba piano, mapiano? Nani kati yenu waandishi? Nani alitegemea Inspector Haruni anakwenda kuimba mapiano? Nani alitegemea Inspector Haruni anakwenda kufanya video nje ya nchi? Nani alitegemea hapo? Nani alitegemea? Hakuna.
Na ziara yetu ya mapumziko Dubai kule utaizungumzia.
Umeona? Lazima aje. Mmemsikia inspector? Sasa hivi sasa tunaanza kuwa na wasanii wenye ushindani. Na hawa nendeni mkanishushie Mwambino. Nendeni mkanishushie Mwambino. Haimbi, anakopi. Nyimbo kila siku zinafungiwa, zinafunguliwa. Nendeni kafanye nyimbo, muandikieni, muonekezeni namna ya kuimba Bongo Flava. Acha uoga, nywele tu zile. Anamjua?
Mdogo wetu bwana hana tatizo na
Usiseme ana tatizo, anaharibu Bongo Flava. Hapo utaniuza. Anaharibu Bongo Flava. Wewe ushawahi kuimba nyimbo ikashushwa? Hata siku moja hujawahi kufanya hivyo. Maana yake nyimbo zako unaandika kwa akili yako na mdundo wako. Kama huu ndio baada ya kusema ulivyoingia studio. Waandishi wa habari, huu ni muda wenu wa kuenda kuonyesha vitu vilivyokuwa vya kwetu vya halali. Nyinyi waandishi kwa namna moja au nyingine pia mnaharibu Bongo Flava. Leo niwaseme, nyimbo imekopiwa, imetoka nje ya nchi, mtu kakopi kaibadilisha vionjo, anaimba, waandishi wanaipublish. Leo mimi inspector aimbe nyimbo, hajapublish, hajakopi kwa mtu, hawaitoi.
Hilo ni tatizo.
Tatizo kubwa, wanakataa tu hapa, ni tatizo. Mnaua Bongo Flava, badilikeni. Onyesheni vilivyo halali. Baada ya wiki moja inspector ataenda kuonyesha anapoishi wapi, lifestyle yake mkaione. Watu walikuwa wanasema umeoa mzee, umeoa mzee, sijui nini, umeoa mtu mzima kwa kuzidi makamu. Hapana, kamuonyeshe mkeo. Watu wanasema Juma Nature karudi anaishi nyumbani kwao kwa mama na baba, hana mbele hana nyuma. KR Mula kawaonyesha anapoishi Juma Nature kwake.
Sawa sawa sawa.
Ndugu zangu, mimi katika mazungumzo yangu nitamheshimu sana Gaza. Sema na we Gaza, hii mara ya pili upo, kuwa makini. Bongo Movie wasikuone. Na umkombea dua ya Umul Juma. Bongo Movie akikuona watoto wa kike umekwenda, off you go. Nisikufiche. Unajua watoto wa kike wa Bongo Movie?
Ah, tayari.
Mimi nakuombea dua Gaza. Msimamo wako ulioanzisha kuwasaidia Bongo Flava ubaki huku huku. Watoto wa kike wa Bongo Movie wakikuona tu tumekukosa. Utasikia naenda kusimamia movie, nawekeza kwenye movie, nawekeza kwenye series. Japo sio mbaya, lakini kwa sisi tunamhitaji kwenye Bongo Flava. Tupe miaka 5 kwanza kwenye Bongo Flava. Sijui unaelewa vizuri Gaza. Tuliza kichwa chako kwenye Bongo Flava. Hawa mziki wao unapendwa na viongozi wa nchi. Jana juzi ile kwenye kongamano nilikuwa naongea na Mheshimiwa January Makamba, anampenda Inspector, anampenda Juma Nature. Anatamani Juma Nature leo akae, arudi Juma Nature yule wa ugali. Wewe unaongea uongo?
Kweli sahihi kabisa, uko sahihi.
Lakini viongozi wanaogopa kuwapigia kwa njaa walizokuwa nazo. Kwa sababu utampigia, utaongea simu ya kwanza, ya pili atakwambia naomba 10,000, 5,000. Ndio maana Gaza sasa amekuja kubadilisha mindset, kufanya mziki ule TMK, mziki ule ambao leo nilikuwa nikiusikia nikiwa Kigoma Kazura Mimba. Na inspector na watu wote ambao wapo kwenye tasnia ya mziki, heshimuni elimu. Elimu muiheshimu, muishike. Huyo wakati anaimba star mkubwa, mimi nipo Kazura Mimba napambana nasoma. Leo tumekaa wote hapo unanisikiliza mimi nakuelekeza pa kufanya. Umeona uzuri wa elimu? Mnaambiwa wekezeni kwenye elimu, pesa huja na kuondoka. Huyu alikuwa tajiri. Mimi wakati huo nipo Kazura Mimba Kigoma, nasoma. Nipo darasa la 4 la 5. Naingia form 1, hawa wana shine. Albamu zako zote nimenunua zile. Kuna moja na KR mmekaa kama ni kikatuni ile ya mwisho, ilikuwa ya mwisho ile. Nimenunua.
Na Root and Color.
Na Rute, nimenunua.
Katuni zile alichora Masudi Kipanya. Wakati huo unapiga tiki na kutembeza uchumvi kule Uvinza.
Nipo Kazura Mimba. Lakini leo umekaa unanisikiliza mimi. Umeona ubora wa elimu? Na leo mimi ndo nitakuelekeza uongee au usiongee. Na ukiniuzi uongee.
Sawa.
Umeona ubora wa elimu? Wekezeni kwenye elimu ili tujisaidie sisi ndani humu. Mabibi na mabwana, kabla sijamruhusu inspector, naomba Gaza leo uzungumze. Kwa heshima yangu, usiniuzi. Usiniuzi, toa neno lolote hata la shukrani kwa serikali yetu ya awamu ya 6. Serikali inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu. Nakuomba hapa Kabla sijamruhusu inspector, nakuomba Gaza, kabla sijamruhusu inspector, njoo uzungumze neno lolote hata la shukrani.
Sawa, sawa.
Kidogo ndugu zetu wa TMK na sisi ndio wazaliwa wa TMK. Kama ndugu zetu kidogo walilala, tumekuja kuwa boost tufike pale ambapo zamani tulipokuwepo. Kwa mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ndugu zangu company na Bwana Mwijaku, basi tutafika kule tunapotaka kufika.
Amin, amin.
Sina mengi ya kuzungumza, ni hayo tu. Kazi itaonekana.
Mwene hela haongei sana. Mwene hela haongei sana. Kijana mdogo huyo hapo akijipiga diplozone tukatakata. Sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe Inspector Harun. Karibu.
Asante.
Zungumza. Rudi sogea, nani kana kabla sogea. Wakati nafunguliwa. Najua hivi vitu vya. Ehe, naam.
Taratibu taratibu. Bwana, assalamu alaikum ndugu waandishi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwanza nashukuru sana kwa time yenu. Nashukuru pia ndugu waandishi wote kwa kujitokeza hapa. Kwanza kabisa kama awali ya yote alivyosema ndugu yangu hapa aliyetangulia kufungua press hii, nataka niwahakikishie watu kwamba siku zote ukiwa public figure, kwanza usiogope kusemwa vibaya, usiogope hiyo challenge.
Naam.
Mimi Bwana Mwijaku, kabla tu ya kukutana kwenye hii project, kabla ya kulumbana kwenye mtandao kule, huyu jamaa tulikuwa tuko wote pamoja kwenye group fulani hivi, lakini tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana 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 sana. Baadaye nikaona jamaa ameniataki ghafla hivi, alafu sasa nikaanza kupokea simu nyingi tofauti tofauti, wengine mawakili wakasema mburuze mahakamani, lakini mimi nikafikiria nikasema ndugu yangu Bwana Mwijaku japokuwa vyeti kaeka mchagoni, saizi kaingia kwenye lopolopo na nini na uchawa, sio mbaya, mwache tu, nimemsamehe bure, kwa sababu najua vyeti kaeka mchagoni, sasa hivi yuko kwenye sekta nyingine, sasa hivi anapiga domo mjini. Ila kwa vile yeye siwezi kumsema sana kwa sababu Mwijaku najua malio kama mimi. Mimi nalelewa na yeye analelewa. Kwa hiyo ngoma draw mimi na huyu bwana. Kwa hiyo hamna anayemsema mwenzie. Simuone mjini ana macho matatu kwa ajili ya mdomo. Mara kampiga huyu, kampiga huyu. Sasa ndugu zangu watemeke wasema, inspector yule sikumteka dakika sifuri. Sasa mimi nasema tunamtekaje ndugu yangu Mwijaku? Hana baya, maskini ya Mungu. Kauli zake anazosema sometimes zinatupa challenge. Kwa hiyo challenge ya Bwana Mwijaku mimi nimeipokea kama mdogo wangu, kama rafiki yangu. Nilivyoipokea nikaona tuifanyie kazi. Bwana Gaza akatukutanisha. Tukutane bwana Press Lotana, maana anamuona jamaa anatokea akapiga suti kali, miwani mikubwa, nikasema huyu umemleta nini chawa huyu? Ataongezea uchawa tena. Baba Gaza akanambia tulia. Kwa bahati nzuri tukashikana mikono pale. Bwana mdogo ana nidhamu sana. Unajua kule Kigoma ukianzia Ujiji, Kazura Mimba, ukianzia hiyo Kaliwa mpaka huko Kigoma huko, nidhamu ni ya kutosha sana. Wana discipline. Bwana mdogo alinipigia goti akaniomba radhi akaisha, lakini leo yupo amesimama kwenye hii project na yeye anatuombea dua sisi, lakini mawazo yake yamesaidia kuturudisha, kwa sababu sisi
Makofi waandishi. Makofi kwangu.
tulikuwa tunapokea masimu mengi sana, jamani, mbona ndugu zetu amrudi, amrudi, tunakuaje? Mziki sasa hivi hatuwezi kusema uongo, umebadilika sana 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 sana. Uwekezaji umekuwa mkubwa, na saizi sisi tushakuwa watu wazima, tuna majukumu mengine, tunasomesha na nini, familia zinatubana. Kwa hiyo kutoa ule mzigo kuinvest, unaona da, nikiinvest hapa milioni 10 30 yangu itarudi au itapotea. Lakini ndugu yetu Bwana Gaza kwa kushirikiana na sisi akaona, bwana, kwa nini ufalme wa Temeke unapotea? Sisi tuko tayari kama wanatemeke mwenzetu. Akasema bwana, mimi nataka nifanye hii project kubwa ambayo itawarudisha, lakini kwa kuanza na TMK. Nataka nianze na key ya TMK ni Juma Nature na Inspector. Kwa hiyo nataka tuanze na nyinyi hapa. Tutafanya vipi hapa? Lazima tutafute mtu ambaye anaweza kuwa challenge. Na kweli Mwijaku alitu challenge, tulipanic, lakini tukaona ameongea kwa weledi na hii ametufanya tuweze kutengeneza kitu. Leo hapa rasmi tunakwenda kulaunch single yetu mpya ambayo naweza kusema itakuja kuinua ufalme wa Temeke, utarudi, kwa sababu ilionekana kama sasa Temeke haipo tena kwenye ramani. Wakati hapo nyuma ilikuwa ukifanya show hapa hapa, wakati huo walikuwa wanaita poolside bila msanii yoyote kutoka TMK. Kaka zangu kina Keyala hapa ambao walitutangulia kwenye session na kina Mr. Two Jongwe na wengine wengi tu, Diplomats na wengine wengi tu ambao tulikuwa tukifanya shughuli hapa, lazima uweke mtu kutoka TMK au wasanii kutoka TMK, bila hivyo tamasha lako alifanya. Lakini baadaye upepo ukawa kama umekataa, inaonekana kama ufalme fulani wa Temeke umepotea. Sisi tunaojiwa, mbona hamjatengeneza watu na nini? Tuna watu nyuma, lakini sasa kwa kupitia Gaza ametuinua sisi, tunakwenda kulaunch single yetu mpya. Tumetengeneza wimbo mpya ambao tunategemea kuachia kesho.
Kesho
Kesho utasikika rasmi kwenye, I think kwenye Leo Tena, kwa sababu hilo swala DC na digital platform zote.
rasmi leo tena na digital platform zote.
Alafu then siku inayofuatia tunakwenda kuachia video yetu ya wimbo wetu mpya. Video amefanya Anskana, wimbo audio amefanya T-Touch. Ndugu yangu sana Nature alikuwa tuwe naye, lakini amepata udhuru dharura kidogo, kiafya hayuko vizuri, kwa hiyo yuko kwa bi mkubwa kidogo. Amesema tumsemee na tumuombee radhi kwenu waandishi kwamba for the next time tutakuwa naye, lakini tunakwenda kutengeneza wimbo endelevu unaitwa Mzee wa Busara namba 3. Unajua katika maisha mambo ya nguvu za giza yapo na yanaendelea na kila siku yanatokea. Kwa hiyo kwa kuanza tumeona tuanze na hiyo, lakini tuna jumla ya nyimbo 6 tayari ziko store, ziko tayari. Tumefanya kwa T-Touch na audio na video tumefanya kwa Anskana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunakwenda kulaunch rasmi kesho kwenye Leo Tena. Kabla sijamalizia, nina ndugu yangu hapa na KR Mula, niko na mdogo wangu Karama.
Kejala
Sisi wote ni ndugu moja, family moja TMK. Lakini hii ni picha ya kuonyesha sasa kwamba ufalme wa Temeke, japo wengine hawapo, unakwenda kurudi kupitia Bwana Gaza. Lakini mpango kazi wakati huo tukiwa tumemkabidhi Bwana DC Mwijaku, talk talk too much, pambio underline mstari chake. Maana huyu jamaa kila akikaa domo linamwasha kubwabwaja tu.
ndio naenda kuwasimamia TMK na kwenda kuwarudisha rasmi.
Yeah. Kwa hiyo bwana, ndugu zangu wa TMK huko mkimuona lile tatizo limeisha, msije tena mkamuona ikawa papatu papatu hapa na pale.
Wakanichukua
Huyu ndugu yetu hana tatizo na sisi, japokuwa na yeye anatembea na mabodyguard kidogo, lakini hana tatizo na sisi. Kwa hiyo niseme rasmi tu, labda nimpishe kaka Rashidi, anaweza kaongea kidogo.
atie, lazima atie neno, atie neno.
Baada ya kaka Rashidi, Luten Kalama pia, ma project yako mengi yanakuja.
Kalama naye atie neno.
Baada ya hii kuachiwa, kuna ngoma nyingine itaachiwa, kuna EP ya Juma Nature na Inspector Harun, alafu inakuja TMK Click, TMK asilia yenyewe ndo hii. Kaka Rashidi, naomba ukaribie kwenye miwa hapa uongee machache.
Kula mua, kula mua.
Habari za saizi. Kwanza mi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kuongea hapa, kuongelea jambo hili leo, kwa sababu hii project sio kwamba nimeikutia juu juu, ni kwamba nilikuwa nakaa nayo kabisa studio, naiona inavyofanyika na nimeibariki. Wazungu wenyewe wanasema ku bless, nimebless kwa moyo safi kwa 150%. Kazi nimeisimamia, kazi nzuri nimeiona, kwa sababu Mzee wa Busara kama alivyotangulia kusema hapa inspector, Mzee wa Busara ilianza na mimi wakati tukiwa wachuja nafaka, alafu baadaye Majani akaona haiwezekani, kwa nini Juma usifanye Mzee wa Busara na Inspector Harun?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Ikawa ya pili sasa, kama unakumbuka Mzee wa Busara ya remix inavyoanza, nasema Mzee wa Busara noma toka anasoma, ile ni sauti yangu, alafu ndo akakaribishwa huyu Inspector Harun kuingia.
Remix. Yeah.
So unajua tunapoishi mitaani hivi vitu haviishi kila siku, vina nini? Yaani imani za kishirikina zipo kila siku, day by day, au sio? Kwa hiyo vinatokea na vitaendelea kutokea. Umeona? Mzee wa Busara alivyozungumziwa kipindi kile, ya kwanza ikaja ya pili alivyokuja kuzungumzia Inspector, ina utofauti. Hii ya tatu ndio ina utofauti kabisa.
Sawa sawa.
Yaani wale vigagula kwa hii ya tatu vigagula nadhani wataacha, au sio unasema?
Kweli kabisa.
Kwa sababu uchawi sio issue, au sio bwana?
Sio issue.
Oh, so mimi napenda kusema kwamba nimebariki na nitaendelea kubariki.
Na project hii inayokuja ni ya Inspector Haroun na Juma Nature. Na tanguliza kusema tena samahani kwa sababu Nature alipata udhuru na tumekuja kumwakilisha kama sisi, au vipi bwana? So yote kwa yote, Mungu ijalie project ifanikiwe.
Ifanikiwe.
Ni hicho tu naweza kusema kutanguliza. Na kingine, nimeandaa vitu vingi sana kwa sababu watu wananikumbuka kwa sababu ya zile style.
Yes.
Nimeandaa vitu vingi sana kwenye project hii. Japokuwa mimi project hii wanasema sio ya kwangu, ni ya Juma Nature na Inspector Haroun, lakini lazima nishiriki kama tulivyofanya kipindi kile wakati tunafanya TMK.
Kwa sababu wewe ni kaka. Yes.
Project ilikuwa inawezekana kaimba watu wawili wakaimba, lakini tutakuwa wewe KR nenda na wadogo zako studio. Mfano kama Dam mpaka Molo, mimi sikuimba.
Lakini ulishiriki.
Lakini ukisikiliza ile ngoma yote unasikia midundo, beat zote unazozisikia, mimi ndio idea yangu ilitoka pale. Au vipi? Kwa hiyo yote kwa yote nitaendelea kuwepo na kushiriki
Kushiriki.